Hakuna mahali pengine ilitajwa, lakini Daudi aliweka kama kumbukumbu ya mambo mazuri. Leo hii naongea na wewe, labda una face changamoto katika maisha yako, unaona umefika mwisho. Kumbuka mambo mema ambayo Mungu amekutendea, na yale mambo mema ambayo Mungu amekutendea yatakusaidia kuumba imani ya ushindi katika maisha yako. Jambo la mwisho ambalo litakusaidia kuumba a conquering faith in you, kataa kutumia ujuzi ya watu wengine. Refuse using experiences of other people. Wacha kutumia experiences za watu wengine. Mungu amekuita kama wewe. Mungu anataka ukue kama wewe. Mungu anataka kutumia kama wewe katika kizazi chako. Ninajua Mungu ananitumia na amenitumia katika kizazi changu, lakini sio hivyo Mungu anataka akutumie wewe. You are unique, you are special. Na wacha kukombea huduma wako, wacha kukombea kazi yako, wacha kukombea marriage yako na ndoa zingine. Stop, refuse using experiences of other people. Hiyo tunaweza kuona verse 39, 38 and 39 inasema hivi. 1 Samuel 17 38 and 39 inasema, ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake na ya vita, akamtia chepeo cha shaba kichwani, akamvika diri. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa achavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavifua. So Sauli wakati sasa alikuwa amesikia ushuhuda wa Daudi, Sauli akampatia mavazi yake, akampatia mkuki wake, akamwambia kwamba sasa enda pikana na Goliath. Daudi akavaa, lakini alivyojaribu akaona hizi nikienda nazo sitafaulu. Akavua, akamwambia Sauli, mimi sijawahi tumia hizi vitu, kwa hivyo siendi nazo. Na hiyo ilikuwa experience ya Sauli. And ninataka kuambia kwamba kile kinafanya watu wengi wanaudhika, wanataka kutumia experiences za watu wengine katika maisha, hata katika ndoa, hata katika maisha yako, hata katika huduma, sana sana katika huduma. Usianze huduma ya kwamba unataka ukue kama fulani. Wewe Mungu ana vile anataka kukutumia. You know, Mungu, God has got unique way of using you in a special way. So wacha kutumia experiences za watu. Hata kama tuna watu wengine ambayo walishindwa, usiike na kusema kwamba fulani alishindwa, fulani hakuweza. Mungu anataka kutumia.